Habari, Jeshi la Polisi lingependa kutoa ufafanuzi wa taarifa iliyoandikwa na gazeti la Tanzania Daima la leo tarehe 29 mwezi wa 8 2022, toleo namba 5328 yenye kichwa cha habari tuhuma nzito jeshi la polisi. Tukio hilo ambalo linahusiana na taarifa iliyotolewa polisi tarehe 16 mwezi wa 8 2022 kuhusiana na kupotea kwa ndugu Noah Masaiti Kabuje, mkazi wa kijiji cha Ngadinda, wilaya ya Songea. Kupotea kwake kunahusishwa na tukio la kupatikana mwili wa marehemu mmoja tarehe 19 mwezi wa 8 2022 huko katika kijiji cha Minazini wilayani Namtumbo uliokuwa umeanza kuharibika na kulazimu kuzikwa baada ya taratibu za kuchukua sampuli kufanyia au kufanyika kwa mujibu wa taratibu kwa ajili ya uchunguzi wa vinasaba, yaani DNA, endapo wangejitokeza watu ambao wangedai kupotelewa na ndugu yao. Ndugu wanahabari, tukio hilo baada ya kuripotiwa polisi linahitaji kuchunguzwa kwa kufuata sheria na kanuni za afya kama wataalamu watakavyoelekeza. Taratibu za kushirikisha wataalamu mbalimbali zimefanyika, kwani hata baada ya kupatikana kwa maiti hiyo kwa kijiji cha Minazini, sampuli zichukuliwa kwa ajili ya kufanyika uchunguzi wa vinasaba. Hivyo tunawaomba wanandugu wafuate maelekezo na washirikiane na polisi ili taratibu za kisheria na za kiafya ziweze kufuatwa na si kufuata matakwa ya mtu binafsi. Zipo taratibu za kufuata, hata kama ni kufukua ule mwili, zipo taratibu za kisheria kuomba mahakamani, mahakama itoe kibali iweze kufukua, lazima zifuatwe. Kwa hiyo tunawaomba na tunawasihi wana ndugu wafuate hizo taratibu ambazo zinaelekezwa na polisi badala ya kuuliza maswali mengi, kwa sababu hizo ndio taratibu za kisheria. Kwa kufanya hivyo, kama watafuata haya maelekezo na taratibu hizo wanazoelekezwa, tutapata majibu sahihi yasiyokuwa na utata na yenye kuonyesha huyo ndugu Noah yupo wapi, na je, yupo hai, na kama hayupo hai amekufa, na kama amekufa ameuawa na nani, ili mkono wa sheria uweze kuchukua hatua yake, kwa sababu taarifa za awali ambazo polisi imezipata kabla ya kupotea kwake zinasema kwamba kulikuwa na ugomvi na baadhi ya watu. Kwa hiyo tunarudia tena, wanandugu wafuate maelekezo na washirikiane na jeshi la polisi ili taratibu za kisheria, sio za mtu binafsi anavyofikiria yeye. Sheria inaelekeza linavyotokea tukio kama hilo nini kifanyike, na pia zitahusisha hatua za kiafya, kwa sababu kama ni kufukua lazima watu wa afya wahusishwe ili waweze kutoa tahadhari nini cha kufuata. Kwa hiyo tunaamini wanandugu wakifuata taratibu hizo ambazo zimeonekana zinakwamishwa na kufuata haya maelekezo au hiyo taratibu, swala hili litafanyika vizuri na ufumbuzi wa hilo tatizo utapatikana.